Mnajua nimeona Maandy ametolea Dyana Cords diss. Na nikubalisheni tu niseme ukweli bila chuki. Kitu kali nimeona kwa hiyo diss ya Maandy ni hiyo location fulani Maandy wametumia. Kuna shot moja kali sana kwa hiyo video ya Maandy, sitadanganya. Watu wamevaa black, Maandy amekaa hapo katikati kali. Na get, but this track z. Wacha niwaambie kitu sielewi. I can't understand why Maandy is desperate. Na get forcing Dyana Cords kumjibu. Unajua ukishatoa diss, toa diss na uiache. Unajua, si umeaddress ule msee, toa diss na uiache. Mdiss, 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 goja ya kudiss, lakini usipush sana huyo mtu wa kujibu, because nimekuja kuunderstand kitu moja na kuona Maandy anataka Dyana Cords amrudishe kwa game. Wacha niseme ukweli. Unajua ile sound Maandy alikuwa anafanya, ile sound Breeder alikuwa anafanya, ile sound Mejja alikuwa anafanya ni sound moja. Na wase wote wa Arbantone na Gengetone zinataka ku sound ziko same lakini si same. Gengetone na Arbantone ni different lakini zinataka ku sound same because ziko na tu urachet urachet fulani. So Dyana Cords, hii mbogi imekuja, hii new artist, hii generation mpya, Dyana Cords, Toxic, hadi wa Douglas sound yao ilikuanga different kidogo, ni sound different na ni sound fresh. Na hiyo ndio kitu nilikuwa naambia Maandy, achana na ama producer wa Kishebedu. Unaget, achana na ama producer wa Kifedule. Niliishi kuambia Breeder, achana na Metro, Breeder hajaisikia. But hiyo si point. Point yangu ni Maandy ako desperate, Dyana Cords amjibu, Dyana Cords amrudishe kwa game. Manze, mi nilikuwa na scroll hivi Nairobi Gossip, naona post fulani Nairobi Gossip wamepost, wameandika vile Dyana Cords amesikia hiyo diss akaongea. Yaani manze, Maandy ako desperate hadi ako hapo kwa comments. Kama umediss mtu na unajua umeshinda, si unyamaze na uendelee na biashara yako, si ushamdiss. Alafu hiyo diss ya Maandy haikuwa aggressive. Mm-mm. Mkiangalia Buruklyn Boyz, Buruklyn Boyz walidiss Toxic na wakanyamaza. Toxic akawajibu na akanyamaza. Hakuna ule alienda kusimp unamwona kwa comments, sijui anaongea sana, oh ajibu, hakuna. Walidiss na wakanyamaza. Angalia diss ya Tupac na Biggie. Hiyo beef Tupac aliwadiss akanyamaza. Hakuwa na simp unamwona sijui wapi akiongea oh Biggie, nijibu Biggie sijui nini si. Maandy is desperate for attention. Anataka Dyana Cords amjibu Maandy arudi top. Alafu nimesikia hiyo ngoma, mm-mm. Ni ile ile sound yao ya kina Maandy, ya kina Breeder. Hiyo sound wa Kenya sahii hawataki. Maandy anajua time yake imeisha, na mi nasema tu kiukweli, hiyo sound wa Kenya wamesikia hiyo sound sana, wamechoka. Mbona hiyo sound kama akina Maandy ni ukweli, akina Maandy ni wanoma, akina Breeder hivyo, mbona hase walishindwa kutoa bongo saa ile ilikuwa ina trend? Ni hawa new artist ya wa hii generation, unanipata, wametoa hizo ngoma za bongo. Kama akina Maandy ni wanoma hivyo, because tusidanganye, nilisema Toxic amechangia sana kwa kutoa ngoma za bongo. Si Toxic peke yake ametoa ngoma za bongo Kenya, kuna wasanii wengi wamechangia. Toxic ni mmoja wao. Dyana Cords pia amecheza. Tukiongea ukweli, kuna hii ngoma Dyana Cords alitoa na nani na Munga, hiyo ngoma ili trend. Dyana Cords amekuwa akitoa ngoma zina trend, na hivyo mnasema ni ngoma za TikTok, ni sawa. Mimi hiyo nakubaliana na nyinyi hapo kwa Dyana Cords. Mi husema Dyana Cords, the only way career yake itaenda mbali sana ni ile time atapata ule mtu atamshika. Sasa Ares alifanya kitu poa, Wakadinali walifanya kitu poa. Msini confuse nikisema ati Dyana Cords anafaa kuacha ati Wakadinali ndo aende mbali, yani awatupie mkono, yani awaoneshe hao ni watu wa kifedule ase walishasaidia Dyana Cords, but walishafanya part yao. Kuna pali hawaezi fikisha Dyana Cords. Hiyo ndo kitu najaribu kusema. Una get? Ah, se wamefanya job poa sana kwa career ya Dyana Cords, Wakadinali, Ares, because hao ndo foundation. Lakini wamefika na Dyana Cords mwisho. Hiyo ndo point yangu. Asa wamefanya kazi fiti, Lakini imefika mahali sasa, patieni mtu mwingine akimbia na Dyana Cords. Na mkiangalia, angalieni career ya Ayra Starr. Ayra Starr alienda, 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 akafika mahali Don Jazzy akampatiana. Don Jazzy bado anakula, lakini amepatia watu wengine waende na yeye. Unaget? Mimi sisemi Dyana Cords arushe Wakadinali mkono. Hiyo ni madharau. Wakadinali wanaweza mkasi. Unaget? Wanaweza anza kumwekea maswara waonge vibaya because hao ndo wamemjenga. Sisemi Dyana Cords arushie Ares mkono. Ares amemsaidia. Kitu nasema ni Dyana Cords ananeed mtu mwingine sasa amshike mkono aende na yeye level ingine. Don Jazzy anafanya hivyo bado na Rema. Mnaniget? Yani ni akili tu. Angalieni Wizkid vile alifika mahali aliongeza manager. Diamond alishaisema hii kitu. Hata si Diamond, I think ni Sallam SK alisema vile alipata Diamond na Babu Tale wali need manager mwingine ya kuenda international. Yani huyu afanye huku za bongo. Yani kuna mahali kama msanii unanipata, unataka kuenda mbali, lazima ubadilishe vitu mingi sana. Una get? Ni same tu na gari. Ukitaka kwenda tao uta need kufanya service, utaenda tu tao na urudi. But ukitaka kwenda safari ya mbali lazima uangalie mataya, lazima ufanye vitu mbili tatu kwa gari yako ndo gari iende far. Unaona? So mimi sisemi ati Dyana Cords achana na Wakadinali. Le, ah, ah. Pali umefika nao hapo ndo mwisho. Anza hii safari ingine bila hao. Unaweza sikia advice lakini get team ingine. So wacha nirudi kwa point. Dyana Cords amesaidia bado. Una get? Kutoa mziki za bongo. Because mziki za bongo zilikuwa zina trend TikTok, YouTube, akina Dyana Cords wamesaidia. Akina Maandy walishindwa, man. Unaona? Akina Maandy walijaribu na wakajaribu na wakashindwa. Enzi ya Arbantone, enzi ya Gengetone, sijui kama mnanipata. Maandy anajua time yake imeisha. So mimi nita advise Maandy. Unaweza fanya podcast saa hii ukianza because bado uko na mafans, anza podcast. Alafu hiyo diss ya Maandy yenyewe hiyo ni love song because Maandy hakuwa personal na hakuwa na uchungu ile nilikuwa nategemea. Mkisikia diss ile Mr. Right aliandikia Toxic, because wacheni niwaambie kitu, Mr. Right alienda studio akaandika hiyo diss yote, lakini si wako group na AJ. AJ akapatiwa ile verse ya huko mwisho, but AJ vile aliimba aliimba vipoa, na Mr. Right amedominate hii ngoma hiyo Denzel kaa chini na Mr. Right unaweza sikia ako na uchungu, ako na ubana huyu kijana, flow writing, yani ni uchungu. Unaona vile Tupac alikuwa anaandika diss akiandikia Biggie, alimwandikia na mauchungu. Hivyo ndo diss inafaa kukua, na ndo maana nilisema Buruklyn Boyz walishinda. Hao walikuwa personal kwa diss vizuri. Sikieni vile nani huyu anaitwa nani, Kendrick Lamar aliita Dre vitu ngapi kwa hiyo ngoma alimuita vitu ngapi huko, mnajua hadi zingine hiyo siku ya Super Bowl ikanyamazishwa. Yani alikuwa personal. Toxic yeye alituimbia ngoma poa, ni mkali. Toxic ni mkali. Kwa diss alishindwa, but Toxic alituimbia ngoma poa, beat yake ilikuwa poa, yani ya kudance. Buruklyn Boyz unasikia vitu wanasema, yani vocals zinatawala track. Same na Hit 'Em Up, vocals zinatawala track. This tunafaa tusikie maneno. Sikieni ngoma ya Kendrick Lamar, unasikia ngama, yani vocals ndo zinatawala track. Hii ya Toxic beat ndo inatawala track, yani beat ime overshadow Toxic. Of course Toxic amekimbia nayo, lakini beat ni kali sana, yani unabambika, yani hii ni ngoma, hii si diss. Unajua saa beat inaweza kuwa kali, lakini beat ikiwa kali inabidi we msanii pia ukuwe mkali kushinda beat, ukuwe personal vizuri kwa hiyo diss. But Toxic yeye alienjoy tu beat akatuimbia. Kwa diss, patieni Buruklyn Boyz bila kubishana. Video yao ya hiyo diss ni perfect, yani ni ya mtaani tu, yani iko tu sawa, mwezi nyima vijana. So mimi sikusikia hiyo kwa Maandy, kwa hiyo ngoma ya Maandy nani, because Maandy anataka kuwa relevant, unajua anajua time yake iliisha. Tukikuwa realistic, niliwaambia Arbantone haziendi mahali Get, hata ukisikia tu hiyo sound ya Maandy ni ile ile, na shida inakuwa ni I work na maproducer different, I work na songwriters. Unajua hata kwa diss watu huandikiwa. Songwriter ni kama kuambia actor, ungekuwa mnoma ungefanya hiyo movie peke yako. Haiworkingi hivyo. Hata actor akuwe mnoma aje, ana need cameraman, ana need watu wa lights, ana need director. Kuna venye anaweza ifanya peke yake. Ati actor sasa afanye movie peke yake. So anytime utasikia wasanii wana argue, alafu waambie msanii mwingine ati wewe unaandikiwanga ngoma, ujue huo msanii ni wa kifeduli. Dr. Dre na Snoop Dogg waliandikiwa na Jay-Z, we ni nani? Na mjue Maandy ako na mentality ya kitambo ile bado. Oh, no, mziki imechange sahi. If we are being honest, mziki imechange. Ukijaribu kufanya mziki vile ulikuwa unafanya mziki last year ama last year but one, manze, kitakuramba. Unaget? Na unapata hizo ndo mistakes wasanii wengine, unaget, wale wa kitambo wanarudia sahi. So if you want, you can compare Dyana Cods all day na Maandy, lakini mi nawaambia facts zitapiga. Kitu ingine mnafaa kujua inasaidia Dyana Cords na Maandy ana Dyana Cords anajua kuinteract na watu na mafans wake. Maandy hajui kuinteract na watu, na hiyo ni kitu management yu kufundisha ama ukuambia hapa sema hivi. Unajua timu yako ya PR, angalieni saa hii, mbona Maandy hayuko tour na Dyana Cords na Toxic na hao watu wote wako na Willis Raburu, mbona Maandy hayuko tour nao na ni Dyana Cords? I get Dyana Cords ako na hiyo, ni mtu wa watu, lazima ukuwe na hiyo, ukuwe likable pia kama wewe ni msanii, unajua na hizo ziletwa labda watu wapendi vile unaimba, lakini wanapenda vile unavaa. Kuna swag yako watu hupenda, so hata ukitoa ngoma wataenda kuona. Lazima kuwe na kitu ingine mafans wana relate nayo na wewe, kando tu ya mziki, ndo warudi wasikie mziki yako, especially kama msanii umekawia bila kutoa ngoma, umenyamaza tu, alafu unatolea watu ngoma, hiyo ngoma ita perform vizuri. Lazima ukue okay. Sasa ile huko unatoa ngoma, ulikuwa una do nini kwa entertainment? Ni nini tu, ulikuwa una vibe na mafans wako aje? Ulikuwa una connect nao aje? Zile vitu Dyana Cords hufanya, ye huzifanya vibaya, lakini ye connect na mafans wake. Mkiangalia live zake, ye huongea tu sijui, yani ye hukuanga free. Una get Dyana Cords si cold, unaipata? Lakini wewe mwingine anaenda Qatar na kuanga mcold, na hiyo inaua career, especially uko hivyo na una manager. Mimi huambia wasanii, hata nilikuwa naambia Toxic, kuwa mtiaji. Unaniget, as an artist unafaa kuwa mtiaji, but usiwahi acha mafans wako wajue we ni mtiaji aje. Na hiyo kitu hu happen because ya management. So management wanakuanga wamekushield. You get? Lakini huyu msichana anaenda Qatar hana management. Unanipata? Yeye ndo kusema hata kama ni mnoma sawa, wacheni kubaliane na nyinyi mafans wake, sawa ni mnoma, but kuna vitu mingi zina count as an artist, hata kama we ni mnoma ndo uende mbali. Angalieni hii track amefanya, sound yake ina sound same ama i sound same? Ukisikia hii track huyu msichana wa Qatar amefanya ina sound same ama i sound same na zile ngoma zake? Ukisikia diss ya Kendrick Lamar na zile ngoma zake hazi sound same, because sa ile Kendrick Lamar alikuwa anatoa ngoma na sa ile Kendrick Lamar ametoa diss, kumekuwa na time. So huu msanii lazima kuna ka growth kwa lyrics zako track. Unaweza sikia diss ya Buruklyn Boyz pale Mr. Right anaandika hizo ushebedu zote, alafu uende usikie zile ngoma zao za kwanza zina sound same, ujue huyo ni rapper. Na get Mr. Right ni rapper, sikia diss yake. Mi nawaambia huyu msee alikuwa amejama, akaenda studio akaandikia Toxic hiyo ngoma, like alikuwa direct vile inafaa na alikuwa na feelings za uchungu, na ndo maana mi huwaambia Nyashinski hata itupatia album kali kama ile ya To Whom It may concern because hiyo ilikuanga na feelings, ilikuanga na pain. Alikuwa ametrust mtu na akamfanya mbaya, na huyo mtu alikuanga best yake. So una get hiyo track lazima ipige vile inafaa. Kwa diss ya Maandy sijasikia hiyo uchungu, sikia tu mdem tu ana rap, ni love. Unajua, wachaneni na zile za kina Buruklyn Boyz, watu wanasema ni love song, hiyo ni matusi. Hizo si love song, ni diss, lakini hii ndo love song. Kwanza imeimbwa na mdem. So my advice to Dyana Cords, usijibu Maandy, achana tu na yeye. Fanya endelea na tour zako, fanya mziki yako, achana huyo dem.